Sana kati ya Wajapani na Wachina. Kuna tofauti kubwa sana. Wajapani ni watulivu, Wajapani ni wapole, Wajapani hawapigipigi makelele. Ni tofauti sana na Wachina, kila muda Wajapani hawako hivyo. Lakini pia utaratibu uliopo hapa Japani, kuna vitu ambavyo kwetu sheria hairuhusu, lakini kwao sheria inaruhusu. Kwa mfano, ukitaka mabinti wale ambao sisi kwetu tunawaita makahaba, huku kuna makampuni ambayo wanafanya biashara hiyo na wanalipa kodi. Kwa hiyo ukitaka binti kwa ajili ya kufanya naye tendo la ndoa, unaenda kulipa kwenye kampuni, anakuja hotelini kwako au wanakuelekeza hoteli ambayo unaweza kwenda kufanya naye tendo la ndoa. Hii ni utaratibu wa kawaida kabisa hapa kwao Japani. Lakini kingine ambacho nimekigundua hapa Japani, magari mengi ambayo kwetu ni popular, ambao magari ambayo sisi kwetu ndio yanatamba, hapa Japani sio mengi kama ambavyo tunadhania. Magari ambayo yanatamba hapa ni magari ya ajabu ambayo kwetu mtu hawezi kutembelea, anaweza kaona akayadharau, lakini huku ndio magari pendwa. Vile vigari vidogo vidogo vile viboksi boksi wanapenda sana Wajapani kutembelea. Niko Japani, hapa panaitwa Osaka, ni station ya Osaka, show them there. Ni Osaka station. Yes, na hii ni sehemu ambapo watoto wanakuja kwa ajili ya kujifunza.